Naam, karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni Azam FC dhidi ya KMC, ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Lakini pia Azam Football Club walikwenda sare bao 1-1 na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa Mzizima Dabi. Alama 44 ndio wanazo Azam Football Club kwa michezo 23 ambayo wamekwisha cheza, na hatimaye wachezaji ama timu zote mbili kuondoka na kile ambacho wamekitafuta. Idris Abdullahi kama kawaida langoni kwa Azam FC, Kipre Junior, Cleophas Anthony Mkandala ameingia katika kikosi cha leo pamoja na Idi Suleiman Ali. Kwa upande wa KMC, Abel Hussein yuko langoni akichukua nafasi ya mlinda mlango David Kisu Mapigano. Masud Abdallah Kabaye naye akiingia katika kikosi cha leo. Mwamuzi wa mchezo wa leo ambao ana kazi kubwa kusimamia sheria 17 ni mwamuzi wa kati Siaka Mwalile. Ya makocha Azam FC John Kadena, kocha msaidizi yupo hapo. Kwa upande wa Azam FC huyu ni kocha Hitimana Thierry, kocha wa KMC. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza mchezo wa NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya KMC. Kandala, Dube Prince Mpumelelo shinda kucheza ule mpira, anakwenda kuondosha kwenye hatari, jaribu kucheza kichwa kule, yuko chini mchezaji wa Azam Football Club alikwenda juu katika kucheza ule mpira, kwenda kuanguka vibaya, kutana na Frank Mkumbo. Kandala, Cleophas Anthony Mkandala, nafasi anakuwa Malid Suleiman Ali, Ali Hussein Ndala, kadi ya njano Mateo Anton Simon kwenda kumshika Ali Ndala, kapoteza Ndala, jaribu kucheza kule, anakamata mlinda mlango Idris Abdullahi. Miongoni mwa nafasi ambayo wameitengeneza, lakini bado wanaonekana kuwa mahiri. Kijiri kaweka katika njia huko Abdallah, foul kwenda kucheza ndivyo sivyo na Cleophas Anthony Mkandala, weka ndani pira na gonga mtambaa panya ule, alikuwa anashautizama ama alikuwa anatazama tu mlinda mlango Idris Abdullah. Jaribio zuri wanafanya KMC. Haya, kwa wao sasa, Cleophas Anthony Mkandala mcheza na mkono na kadi ya njano hiyo hapo. Selemani Idd Nado inagonga tena mtambaa panya kwa upande wa KMC, amelipa, imeenda kugonga mtambaa panya kama ilivyokuwa kwa upande wao Idd Nado, na alisafiri kweli kuifuata mlinda mlango Hussein Abel. Jaribu kucheza pira moja lakini akamata mlinda mlango Hussein Abel. Steve Zinga Masabo, foul. Kadi ya njano inakwenda kwa Aliu Isa. Kazi kuvuka pale walipo KMC. Lusajo jaribu katika njia sasa, Lusajo cheza, anaondosha pira ule mlinda mlango Hussein Abel. Ana jaribu kwa pira moja ndani huko, anakaa vizuri Kenny Ali kwenda kutana na Kevin Kijiri. Hiyo ndio foul ambayo alikwenda kugonga mtambaa panya akipiga mwenyewe Zinga Masabo Steve, kiangalia mlinda mlango Idris Abdullah, na Idd Nado akaenda akasawazisha na yeye mpira ule ule wa foul namna ile, kaenda kugonga mtambaa panya la ulinzi, kwenda kusukumwa na mwamuzi na kwenda kumuonya, kwenda kumsukuma Athani.
Chilambo anaambia hii ni mara ya pili na ku haya. Prince Mpumelelo Dube yuko mwenyewe, Dube anajaribu kuondoka. Idi Selemani Ali Nado, mpira unakwenda nje off target. Anajaribu Idi Selemani lakini mpira umekwenda nje ule. Lusajo Lukaga ndani ya moa, mpira anautoa nje. Vajana Sospeter Teo Simon Anton weka mpira moja mrefu, anakamata mlinda mlango Idrisu. Dakika 45 zimemalizika. Kabumbu Esia kama lile. Dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono buriani. NBC Premier League, Azam FC dhidi ya KMC. Pambana kweli kweli. Frank Mkumbo anacheza mpira ule pale. Frank Mkumbo kwenda kumwangalia mwamuzi Isiaka Mwalile, ambaye nyanyuka Mkumbo. Dhano Oviedo, Kipre Junior sasa. Dube Prince Mpumelelo. Dube jaribu kwa Anton Mkandala, anayenyanyua nafasi kwa Nado ndani ya kamba. Idd Selemani Ali Nado anaweka kambani na kuandika bao la kwanza kwa Azam Football Club. Bao la utulivu sana, alikuwa anasubiri tu mpira. Abdul Karim Amin, CEO wa Azam Football Club, amesimama na makofi mawili matatu kwa kijana wake Dani Katana, kocha akiwa anakwenda kumpa pongezi Idd Selemani Ali Nado akifunga bao la kwanza kwa upande wa Azam FC. Tazama cross Anton Mkandala kwenye kichwa cha Idi na kushangilia, alafu ana mambo mengi mpira akaweka ndani ya kamba taratibu. Idi Selemani Ali, bao ni moja kwa Azam. Oviedo cheza mpira pale, anakataa Idris, mpira unakwenda nje. Miongoni mwa nafasi nzuri ambao weka kona moja ndani kule, kamata mlinda mlango Idris Abdullah, piga mpira, mpira unakwenda nje off target. Pembezoni kidogo, mabadiliko kwa upande wa Azam Football Club, Abdul Hamid Suleiman Sopo na Yahya Zaid Omar. Haya, Yahya Zaid akiwa anaingia Kandala, weka mpira moja ndani sasa, inapigwa tena, mpira umekwenda nje. Idd Nado alikuwa anajaribu tena lingine, tazama hiyo hapo. Tony Mkandala alifanya kazi kubwa ya kuwahi ule mpira, na mpira ambao umepigwa na Idd Nado ikwenda kwenye, jaribu kuweka katika njia sasa. Idi Selemani Ali Nado, Nado mpira unakwenda nje. Frank Mkumbo kwenda nje. Boniface Maganga, Saliboko Darweshi, mchezaji huyu Teps Evans na Cyprian, huko Azam Football Club supporters wa moto kweli kweli. Bao la Azam hilo hapo kutoka kwa Idd Selemani Ali Nado ndilo ambalo limesimama mpaka hivi sasa katika mchezo wa NBC Premier League. Haya, mpira umekwenda nje. Mwamuzi anamwambia kadi ya njano ni ya kwako kwa kupoteza muda. Abdullah Idriso janja janja kupoteza wakati. Teo Anton Simon, Manuel Mvuyekure, Kinjiri Inachezwa mpira unakwenda nje off target, miongoni mwa nafasi nzuri kwa Sadala Lipangile, nzuri sana kwa KMC kusawazisha bao. Pasi ya Kevin Kijiri, aliruka peke yake Sadala Lipangile. Goal kick Chikupe. Kijiri anaweka mpira moja ndani huku, mpira unakwenda nje kule, goal kick. Hey. Moto umewasha KMC, kwenda kuwasha moto kweli kweli, na hasa mipira ikitoka kwa Kevin Kijiri kwa ni hatari kweli kweli. Ni dakika 3 Chikupe ndo Vincent Nam, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya KMC zinamalizika na alama 3 kwa upande wa Azam. Bao la Idd Selemani Ali Nado akifunga kipindi cha pili kwa dakika zote 90 za mchezo full time, Azam FC 1 KMC 0. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.